Kabla sijakuumba, nilikujua.
Kabla sijakuumba Na kutuma ukanitumikie.
Usiogope, usiogope, maana Nitakuwa pamoja nawe.
maana nitakuwa pamoja nawe.
Karibu mwanangu.
Mama, asante.
Karibu nyumbani.
Asante sana. Shikamoo.
Mara za siku.
Ni njema.
Karibu.
Asante. Sasa mama, leo kuna kitu ambacho kimenileta hapa. Nimekuja hapa niweze kupata hekima kwako na kujua baadhi ya vitu. Nadhani jana usiku wa kuamkia leo, nimesikia sauti ikisema na mimi ya kwamba Leo, tazama nimekutuma ukanitumikie na usiogope, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Ile sauti ilivyokuja nimeshtuka kutoka usingizini. Baada ya kushtuka nimekuta natiririka jasho sana, mwili mzima natiririka jasho. Sasa lile jambo likawa limenipa shida, na ukizingatia huko duniani tulikotoka, wanasema kwamba hata mapepo nayo yanaweza kumuita mtu. Kwa hiyo nikasema nije niweze kupata hekima. Nyinyi mmekuwa ni watumishi wa Mungu wa muda mrefu pale kanisani, na unaweza ukanisaidia kujua nini maana ya mambo haya.
Sawa mwanangu. Basi kabla ya mambo yote kwanza tuombe Mungu ili tuweze kupata hekima juu ya jambo hilo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa ajili ya jambo hili ambalo limemleta mtoto wako nyumbani kwangu. Anataka kuja kujua sauti iliyomuita, je, inatokana na nani anamuita? Lakini uko mwongozo kupitia Roho wako Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu katika mazungumzo yetu, nawe utatusaidia kujua je, ni nani anamuita katika wito huo. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Basi mwanangu, ndoto uliyoota sio ndoto tu, bali ni kweli, au unaweza kuita ni maono ya usiku ambayo Mungu husema na watakatifu wake, kama ilivyo katika kitabu cha Zaburi ya 89 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: ndipo alipowaambia watakatifu wake kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Naona kumbe Mungu mwenyewe anasema ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi. Kwa hiyo hicho ulichoona ni kweli, ni njozi, ni ndoto, na sio ndoto tu, ni maono ya usiku ambayo Mungu husema na watakatifu wake kwa njia hiyo. Kwa hiyo Mungu anakuita katika wito kwa njia ya njozi.
Kwa kweli mama, kwa mimi nadhani tutakuwa tumeitazama tu kwa namna moja, kwa sababu ninachojua Mungu huwaita watu ambao wana uwezo fulani, watu wenye fedha, watu wenye maisha, watu wenye msaada. Lakini mimi hata historia yangu tu yenyewe hairuhusu. Sio tu historia, msaada tu wenyewe sina. Ni nani ambaye atakubali kuja kukaa eti amekaa ananisikiliza mimi naongea? Ni nani huyo? Hapana, hapo tu, hapo mama hapajakasa.
Usiogope kwa habari ya wito, madamu umeitwa na Mungu mwenyewe. Unajua katika huu utumishi, ogopa sana kuitwa na watu au mtu kukupoint, kukuchagua yeye kwa mapenzi yake. Na ndio maana watumishi wengi wameitwa na Mungu wenyewe, mwenyewe Mungu, hata wanaomtumikia. Na wito mzuri ambao unathibitika ni ule mtu anaitwa na Mungu mwenyewe. Tunaona hata katika kitabu cha Yeremia, Mungu anamuita Yeremia. Yeremia anajitetea, anasema kwamba hapana, mimi ni mtoto tu. Mungu anasema tangu tumboni mwa mama yako nalikuchagua.
Tangu sijakuumba nalikutakasa. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwa vimeshafanyika huko nyuma. Japo kuwa wewe unakuwa unajiona kwamba mimi, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho sasa ambao Mungu anatujua tayari alishatengeneza hayo mazingira ya wito na kutuita. Na ndio maana unaweza kukuta katika watoto tunazaliwa 7, anaokoka mmoja, unazaliwa 5, Mungu anatia kusudi kwa mtu mmoja. Kwa hiyo kumbe ni tangu tumboni. Kwa hiyo hicho unachokiona kwako leo, tangu tumboni mwa mama yako Mungu alikuwa alishawekeza. Kwa hiyo huwezi kukataa uwekezaji huo wa Mungu.
Nashukuru mama. Mungu akubariki, nimeelewa. Nitaendelea kumsihi Mungu pia katika hili, katika maombi.
Amina. Basi tutaimba kisha tutamwomba Mungu. Tutaimba tenzi namba 67, Bwana aliyewaita watakatifu wake. Bwana
uliyewaita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako,
wanyonge
wanyonge na wenye hofu
wakawa
mashujaa,
na wapole
na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Nimekuja mbele zako Yesu, ninasalenda mbele zako. Oh, kaka. Oh, unanijua vizuri Baba, unajua maisha yangu vizuri, wajua madhaifu yangu Yesu, wanijua vizuri Yesu, wajua mwenendo wangu, wajua udhaifu wangu. Iwaje leo niite mimi? Hapana, hizi ni ndoto, ni ndoto tu, ni mawazo haya, ni mawazo. Unao watu wengi wenye mionekano, wenye pesa. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini uniite mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Hapana, mimi hapana, mimi hapana, mimi hapana. Mimi hapana, mimi hapana Bwana, mimi hapana, maisha yangu hayaruhusu, maisha yangu, muonekano wangu hapana, historia ya maisha yangu yenyewe hairuhusu tu. Kwa hivyo Bwana kuitwa, ita wengine Bwana, sio mimi. Waite wengine, waite wengine Bwana wakutumikie, waite wengine, mimi hapana. Mwonekano wangu hauruhusu Yesu, historia yangu hairuhusu Bwana. Mimi hapana, historia yangu hairuhusu, mwonekano wangu hauruhusu, maisha yangu mimi Yesu, mimi.
Elimu sina, pesa sina, sina jina. Litawezekanaje jambo hili? Litawezekanaje? Hapana. No. No. Sio kweli. Mtu kama mimi niwe mchungaji? No, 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 no. No, Leo, no. It's not you. Sio wewe. Sio wewe Leo. Hapana Leo, haiwezekani. Hapana. E Mungu nisaidie. Naomba hii iwe ni ndoto tu, isiwe kweli. Kitu gani kinachoendelea katika maisha yangu? Mbona tangu ile sauti nimeisikia mpaka sasa kila ninachokigusa hakifanikiwi, kila ninachoshika kinaharibika, biashara haziendi, wateja hawapo.
Bora nimekukuta ndugu yangu. Yaani wewe nimekutafuta karibia wiki mbili sikuoni, na deni langu la mwezi mzima hujanilipa mpaka sasa hivi. Unategemea nini?
Mkemia, nilikuomba uniongezee muda. Biashara haiendi bado, mambo yangu bado hayajakaa vizuri.
Unazungumza kuhusu nini wewe? Mbona unatiatia huruma tu eh? Deni langu mwezi mzima umeisha, unanizungusha. Kila nikikuta unapiga kona, nikikutokea huku unapiga kona. Kwa unanichukuliaje mimi wewe?
Ninajua kwamba deni lako lina muda mrefu, lakini naomba nivumilie japo kidogo tu, niongezee muda kidogo tu Mkemia, kidogo tu. Mambo yakikaa sawa, mimi nitalipa deni lako lote. Ninajua kabisa unanidai, nitalipa. Tafadhali nakuomba, ninakuomba.
Unatia huruma eh? Sawa. Mimi nakupa wiki hizi baba, wiki hizi, wiki mbili. Sitaki mjadala, sitaki maneno maneno. Nataka hela yangu ndani ya wiki mbili tu.
Mkemia, wiki mbili? Wiki mbili hazitoshi rafiki yangu, deni ni kubwa na mambo yangu bado hayaendi. Wewe mwenyewe unaona biashara yangu sasa hivi haiendi, watu hawapo. Nakuomba niongezee at least wiki tatu tu, wiki tatu tu. Tatu tu nitakuwa nimemaliza. Nakuomba na kweli wiki tatu nitakuwa nimemaliza deni lako.
Wewe, hiyo wiki ya tatu uliongeza, hiyo ni ya kwako. Mimi nikupa wiki mbili. Sitaki mjadala, sitaki maneno maneno. Mimi naondoka ndugu yangu. Nimekuachia hilo.
Mimi naondoka. Unaona umenitegea? Unaona umenitegea?
Mkemia. Mkemia.
Achana na mimi.
Mpaka lini hii hali itaendelea? Kila siku ni maombi, kufunga na kuhubiri, lakini ndani ya nyumba hakuna hata unga.
Lakini mke wangu.
Hapana, nisikilize mimi Leo. Mimi sio mama mchungaji. Huo wito umeitwa wewe, si mimi wala mwanangu. Kila siku nasema Mungu atafanya, atafanya lini? Mwenye nyumba anadai kodi, mtoto analia na njaa, na wewe bado unasema ni huduma. Kama hiyo huduma yako ndio iliyokufikisha hapo, basi leo hii chagua ama familia yako ama hiyo huduma yako.
Mke wangu, naomba nisikilize. Katika Biblia tunawasoma watumishi wa Mungu wengi. Tunamsoma Ibrahimu, ameishi muda mrefu pasipo kupata ile ahadi aliyoahidiwa na Mungu. Si huyo tu, lakini hata mtumishi wa Mungu Ayubu, yeye alipigwa, mali zake zilipigwa, watoto wake wote waliuawa, lakini alichokiambulia ni majipu mwili mzima. Lakini hata hivyo aliendelea kumtumainia Bwana. Mke wangu, yatupate mema tu, mabaya yasitupate. Haya mabaya yanayotupata leo yanatuonyesha kwamba Mungu wetu bado anastahili kuaminiwa. Kwa na kuomba tuende tukimtumainia Bwana, mwisho wetu hautakuwa hivi kama tulivyo sasa. Mwisho wetu ni mkuu kuliko huu tunaopitia sasa. Ninakuomba sana, endelea kumtumainia Bwana, endelea kumwamini Bwana hata katika kipindi hiki kigumu. Mke wangu, najua hali unayopitia. Wakati mwingine unakosa mavazi, watoto wanalala njaa, chakula ndani hamna, kodi ndio hivyo tunadaiwa, lakini hayo hayamsababishi Mungu kutokuwa Mungu katika maisha yetu. Hayo yanatupa kumwamini Mungu na kumwelewa Mungu kwamba Mungu anatuandaa kwa ajili ya kusudi kubwa lililoko mbele. Na kuomba muamini Mungu, muelewe Mungu katika nyakati hizi.
Nimechoka. Sitaki watoto wangu wakue wakizani mateso ndio baraka kwao. Kama hutobadilika, nitawaondoa watoto wangu na mimi naomba unirudishe ulikonitoa, kwetu sijaua mimi.